Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea amekufa duniani kuishi sitostahili.
Samahani dada,
Da, maana utamu anaonipa asali inasubiri.
naweza kupata alau sali moja kuzungumza na wewe?
Ndiyo, kuna nini?
Nimekuwa nikikuona mara kadhaa ukipita, lakini leo sijui kitu gani kimenishawishi hasa, ila kusema ukweli ni kama nuru imeteremka duniani na kila mmoja anaweza kuona, lakini siwezi kupuuza jinsi gani unavyomeremeta leo.
Asante sana kwa maneno yako mazuri, lakini hiyo ni kawaida tu, sio kitu cha kipekee.
Ah, ulimwengu una mamilioni ya maua, lakini machache sana yanatoa harufu kama ya kwako. Siku zote nimeamini uzuri wa kweli ni ule ambao unaokuwa bila hata jitihada, na leo ndo nimeamini, na huo ndio uzuri wako.
Nashukuru sana kwa maneno yako, lakini najihisi kushtushwa.
Sorry for bothering you. Sikukusudia kufanya, ila nikutakie uwe na siku njema, na ujue kwamba kuna mtu anakuthamini bila kujijua.
Sawa, nimefurahi kwa ukweli wako, asante sana, na wewe uwe na siku njema.
Oh baby, asante kwa kunipa amani, uko nyuma mimi nishaumizwa sana, mapenzi sikutamani. Oh baby, asante kwa kuniweka uraiani, nilifungwa jela ya mapenzi, wewe ukanipa thamani. Oh baby, simwachi my baby, simwachi my baby.
Nimekuita hapa kwa mazungumzo, maana nikikupigia simu zangu hupokei, wala nikutumia message unijibu.
Sasa Muna, kama ingelikuwa mimi nakupuuza, ningefika hapa? Nisikilize, kama umekosa cha kuongea, naomba uniambie na mapema, maana nakujua fika wewe.
Nimekuita hapa ili ujue kwamba nimeachwa, mume wangu ameniacha na ni fedheha kubwa sana kwetu. Pia hataki kunikaribia hata kuniona kwa upumbavu wote nilomfanyia, na wewe ndo chanzo. Nilo, fanya lolote vile niweze kurudiana na mume wangu.
Sikiliza, mimi sijawa chanzo cha kukuachanisha ndoa yenu, sawa? Ule wakati ambao umekuja kwangu ilikuwa haujui hili. Mbona umekuja kwangu eh? Shida zako nani alikuwa anakutekelezea zaidi yangu? Mimi sijawa sababu ya kuachanisha ndoa yenu. Kama hamupendani, hamupendani wenyewe, nisiingizwe kwenye hilo kundi. Halafu ule muda ambao unakuja kwangu unatumia vyangu, ilikuwa umesahau eh? Mimi nadhani kuna vituo vingi huko vya kupatanisha mahusiano yenu ama hiyo ndoa yenu ambao unasema, maana mimi sioni kama hii ni ndoa. Kama umekosa cha kuongea niambie niondoke, maana nina mambo yangu tele nahitaji kufanya.
Nilo, lakini wewe ndo chanzo cha kila kitu. Bila wewe nisingeachana na mume wangu, na sijui nafanya nini, na bado nampenda mume wangu.
Ah, umekuja kwangu kunitumia kwa muda mfupi sawa? Sasa mimi nimetumia muda mrefu. Nisikilize Muna, mimi naona hauna cha kuongea. Tafadhali naomba uniruhusu niondoke.
Baadaye.
Nilo.
Nilionayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala Bembeleza hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi misijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay. Jua kabisa na namba hapa mchanga chini, huwezi pata tena.
Huenda ukawa unafahamu kitu juu yake, maana nashindwa kumuelewa. Na wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Nisaidie tafadhali.
Shida sio kupa msaada. Vipi? Utanisaidia mimi endapo nitakusaidia wewe? Maana mkono mkavu ulambwi.
Unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Ni kipi ambacho sichokielewa hapa? Zoya, nimekuona muda mrefu na
Wewe mbona hapa tena? Nimetoka kwenu huko sijakukuta, kumbe bado naendelea kuzunguruka na ulimwengu. Mbona upo hapa?
Samahani mpenzi wangu, nimetoka kwa wakala kutuma pesa, sio kupita hapa nikaonana na Shemchu.
Kaka, usiwe na wasiwasi. Shomeshome mbona yuko mkono salama, nilikuwa nampa hai.
Na hapa ndo alikuwa nasalimiana naye tu.
Sawa, nisubirie nyumbani kwangu, kuna mazungumzo tunataka kupanga na Chuga, na ufunguo nimeweka pale pale. We tangulia, nakuja mimi tena nikukute. Vipi ndugu yangu, ule mzigo tayari?
Fresh mbraza.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani.
Oa vipi wewe? Mbona kupigia simu zangu zipokei? Kwa hiyo unajiona bosi, si ndio?
Hapana, kuna mahala tu nilienda. Hata hivyo pia simu nimeacha ndani, ndio maana ukaona umenipigia na sikupokea.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata shimoni.
Itikele babu, vipi fezea sanuka basi.
Braza, sio kama hatujaongea, lakini sio tushaongea. Nimekuambia kwamba mimi unistamilie kwa kipindi cha hapa, mfuko haupo vizuri, mambo akikaa sawa, mimi mbona nitakupatia mwana wako.
Sikia we boya, wewe mtoto wa kiume sawa, sio unajua kutia mimba tu. Dogo unahitaji kushughulikiwa wale, sijui umenielewa. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa uzingatie mazingira mdogo. Sasa wewe dogo kakaa kule hata mazingira ya kushughulikiwa, alafu wewe unataikiliza kijinga, si ndivyo? Wewe una akili timamu? Wewe mtoto wa kiume unatakiwa upambane, ushirikie mazingira yako.
Braza, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya kupiga kelele kama hivyo, ama unahitaji kuwapa majirani faida, si ndio? Kwa hicho ambacho tunakiongelea hapa.
Mwanaume wa shoka anakuwa haongei sana. Nakupa masaa 2 tu, hela iwe ishaletwa. Pindipo na hivyo nimegairi, unahitajika kuleta nyumbani pesa. Sasa ole wako boya, uza Fanta.
Yale mwaka nzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single.
Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo na ringa, ndio nimepima muvi za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilishui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi misijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui.
Unanizuia kufanya langu wewe kama nani? Unajisahulisha, si ndio? Nadhani haunijui vizuri mimi ni nani. Pia zimekuruka mpaka unajisahulisha. Unatoka nje ya mstari hali ya kuwa mstari umeshauona. Nadhani hunijui vizuri mimi ni nani na nina roho gani.
Naomba Nilo tafadhali. Nenda, utaniharibia hapa. Nitaonekana kwa mimi ni mtu mzima ovyo.
Kama mtu vile, hali ya kuwa wewe nina yako kibao nimeabeba. Nisikilize, sihitaji kusikia lolote lile, nataka nifanye langu tena muda huu. Halafu kama utaniona tena mimi kuyazungumza hayo ambayo nayazungumzia hapa.
Ila bora tuende kwako, sababu unajua Zoa yupo na Atka. Wakiliona hili jambo watanifikiriaje mimi?
Oh, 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 oh. Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina
Dada, yaani mimi sijakuzoea hivyo. Yaani tangia nifike hapa naona kabisa kuna mambo hayapo sawa. Ama uwepo wangu wa mara hii haujafurahisha kwa hapa mimi.
Mbona umefikia mbali mdogo wangu? Ila ni wasiwasi wako tu unakufanya na niona mimi sipo sawa. Na vipi baba, uliongea naye?
Ndiyo, na ameniambia umsamehe. Mambo yake ya kazi yameingiliana na ndio maana hakuja kwa wakati kama mlivyopanga.
Baba naye. Haya, ila sawa. Tukimaliza hapa, Zoa naye itakuwa amefika. Tujikaze kaze kidogo.
oh, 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 oh. Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Aisha, mbona ghafla sana? Na hivyo ulivyo, kama kuna shida.
Ni kweli shida ipo Alman, kila nimekuita hapa naomba msaada wako.
Ni shida gani hiyo Aisha? Na unataka msaada gani kutoka kwangu?